Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vya habari kuhusiana na mchakato wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2019 tuliitisha vyombo vya habari tukaelezea msimamo wetu wa kujiondoa kwenye uchaguzi kutokana na kutokuridhishwa na mambo yalikuwa yakiendelea, ambapo wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wanafanya kazi kwa maelekezo ya viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi, hasa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, kwa hofu ya tishio la mwajiri wao ambaye alitamka kwamba kama watatangaza wagombea wa upinzani kushinda kwenye maeneo yao watakuwa wamejiondoa kwenye ajira. Kwa hiyo baada ya kuzingatia kanuni, sheria, wakawa wanaenda kwa maagizo. Katika tamko letu tulitoa takwimu za chama chetu kwamba kati ya wagombea wetu 173,457 waliokuwa wamechukua na kurejesha fomu mpaka saa ile tunatoa tamko ambapo ilikuwa saa 6 mchana ya tarehe 8 mwezi wa 11, wagombea wetu 166,649 walikuwa wameshaondolewa kwa mapingamizi, na ambayo ilikuwa ni asilimia 96. Waliokuwa wamesalia ni kiasi cha 606,944 ambayo ni asilimia 4. Tukasema kwa mtizamo huo wameshatuondoa wenyewe kwenye uchaguzi, kwa hiyo sisi tumwachie ile asilimia 4 tuweze kujitoa. Sasa wakati tunaendelea kutoa taarifa hizo, mapingamizi yalikuwa yanaendelea bado kupokelewa, na kila pingamizi ilikuwa inapokelewa na msimamizi msaidizi likiletwa na CCM ilikuwa ina disqualify wagombea wetu, kwa hiyo walikuwa wanaendelea kutenguliwa. Kwa hiyo hiyo takwimu ya 6948 tunayosema iliendelea kupungua mpaka Jafo anatoa tamko lake jana, hatujui ilikuwa kimebaki kiasi gani. Sasa kibaya zaidi, mapingamizi yote yaliyotolewa na CCM dhidi ya wagombea wetu walikuwa wameteuliwa ni yanaonyesha dhahiri kwamba wasimamizi wasaidizi walikuwa wakishirikiana na wanachama wa CCM kuandaa pingamizi. Kwa mfano, kanuni ya 17 ya kanuni za uchaguzi ya mamlaka za miji midogo na ya 18 mamlaka za miji na mamlaka za halmashauri inabainisha kwamba uteuzi utafanyika na msimamizi msaidizi wa uchaguzi peke yake, na ndivyo ilikuwa kwa wagombea kwetu. Hakuna msimamizi aliyemuita mgombea wetu kwamba tunataka kuteua. Lakini pia kanuni hizo zinaonyesha wazi huwezi kubandika majina au fomu za wagombea kwenye ukuta kama walivyofanya wakati wa kujiandikisha. Kwa hiyo ilikuwa msimamizi anakaa, anatafakari mwenyewe, anapitia fomu, anateua. Sasa mapingamizi yaliyoletwa na CCM dhidi ya wagombea wetu yalionyesha wazi ushirikiano, kwa sababu yalikuwa anasema mtu kakosea jina lake. Sasa mnajua majina, kwa mfano Hamisi, kuna Hamisi ya KH, kuna Hamisi ya HA. Sasa anakuwekea pingamizi, umekosea jina lako, kadi yako haina tarehe wala kuonyesha ilitolewa wapi, chama chako kilichokudhamini hakijasajiliwa, umeshindwa kujaza fomu vizuri, unawezaje ukapata bila kukagua fomu? Kwa hiyo ni kwamba sisi walikuwa wanaitwa, wanapewa fomu za wagombea wa chama chetu, alafu anawekea pingamizi, na mapingamizi yalikuwa yakiwekwa yanawaingua. Lakini kingine kikubwa zaidi, wakati wa kubandika sasa majina ya walioteuliwa, baadhi ya wasimamizi wasaidizi walikuja wakisindikizwa na watu wa CCM kubandika majina kwenye mbao. Kwa hapa Dar es Salaam pale Kimara, msimamizi msaidizi alitokea ofisi ya CCM akawa anasindikizwa na mabouncer wa UVCCM kuja kubandika majina ya walioteuliwa. Sasa katika hali hiyo unaweza ukamwaminije huyo mtu sasa kuendelea na mchakato wa uchaguzi? Ni dhahiri wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wanafanya kazi bila kuzingatia viapo vyao kwa mujibu wa kanuni za 44, 46 na 47, wala kanuni za maadili, kanuni ya 4.1a, kanuni ya 4.1i, kanuni ya 1.1j ambazo ziliwataka wawe waadilifu, wawe waaminifu, wasitoe siri. Sasa wasimamizi walikuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Wakati wa uchukuaji na kurejesha fomu, wasimamizi walionekana kuegemea upande.
Kuna maeneo walifunga ofisi kabisa wakisubiria muda wa mwisho ili waweze kusema hakuna aliyejitokeza kuleta fomu. Wengine walidhani kutoa fomu ni tarehe 29 tu. Kwa hiyo tarehe 29 walifunga fomu ofisi kabisa. Tarehe 30 walipofungua akaambiwa na mwongozo na waziri ameshatoa barua ambayo tulitoa nakala tukawapelekea kuonyesha kwamba mchakato. Wakasema basi fomu zimeisha, tutawaletea nyingine ili wapate muda wa kufunga na kuondoka. Sasa yalikuwa maeneo kama kuna sehemu watu hawakuchukua fomu kabisa. Lakini sisi tuliendelea kuwasiliana na ngazi zote. Tuliwasiliana na Jafo kwa njia ya simu na WhatsApp. Tuliwasiliana na mtu mmoja anaitwa Angelista Kinga ambaye alituambia ndiye anahusika na mambo ya uchaguzi wizarani. Jafo alikuwa apokee simu. Lakini huyo Kinga ukimpigia simu anapokea, ukishajitambulisha anatoka makao makuu ACT anakata. Hataki kukusikiliza. Sasa baada ya hapo tuliamua kuandika barua tarehe 3 mwezi wa 11 tumpelekea Jafo kwa njia zote. Hata ya WhatsApp. Mkitaka kuonyesha onyesha hata ya WhatsApp, hata ni kuhakikisha kwamba ameipata na yule mwenzake. Na tulinakili barua ambazo tumeziandika kwa sehemu ambazo zilikuwa na mgogoro, kwa mfano Mwanza, hapa Dar es Salaam, maeneo ya Feri, Kimara, Manzese hapa, Liwale, Misungwi, ili achukue hatua. Hawakutaka kuchukua hatua yoyote. Sasa maeneo hayo tunayataja kwenye barua, wanaziona hawataki kuchukua hatua yoyote. Yako maeneo tunao ushahidi ambayo CCM kutokana na migogoro yao ya ndani ya mchakato wa uteuzi hawakupata wagombea. Baadaye walihamia vyama vingine, kuna kundi kubwa lilikuja kwetu wakawa na wagombea. Lakini maeneo hayo hayo utashangaa wamebandika majina ya watu wa CCM kuteuliwa kupita bila kupingwa. Hiyo inaonyesha wazi kwamba uchaguzi huu hauwezi kuwa huru na haki. Na tuliwaambia nyuma tulipokuwa tumwaita mwanzo kuwaonyesha juu kinachoendelea juu ya watu kugoma kwenda kujiandikisha. Tulisema takwimu za Jafo alizokuwa ametoa juu ya uandikishaji ni za uongo, kwa sababu kila mtu alishuhudia. Huwezi Dar es Salaam ukasema leo una 8% baada ya siku mbili na 73% inaongoza katika nchi kwa kuandikisha. Na watu tulitembea vituo, ulikuwa hakuna kituo ulichokuwa unaenda unakuta hata watu 10, ni mmoja mmoja kwa mbali sana. Kwa hiyo Jafo alidanganya Watanzania juu ya uandikishaji. Amedanganya Watanzania juu ya takwimu alizotoa za watu waliochukua na kurejesha fomu, kwa hanazo, ni za uongo. Na hivyo anajiandaa kudanganya Watanzania juu ya matokeo ya uchaguzi. Ndio maana juzi jana amekurupua kusema wote warudi, kwa sababu anategemea ili ahitimishe mchakato wa kudanganya. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mtu akisha kuonja nyama ya mtu ataila milele. Jafo ametangulia kudanganya kwenye kujiandikisha, anajiandaa, amedanganya kwenye kurejesha, anajiandaa kudanganya Watanzania kwenye matokeo. Kwa sababu hiyo tunasema ameshaweka mpira kwa pani, akimbie nao, sisi hatumkimbizi. Tujiulize, Jafo anakusudia nini katika hili? Kifungu alichokitaja kutoa mwongozo cha kanuni ambaye ameitunga yeye mwenyewe ni vifungu vya 49 kwa mamlaka za miji midogo, kifungu cha 51 kwa mamlaka za miji na kifungu cha 52 cha kanuni za mamlaka za halmashauri za wilaya. Kifungu kinatamka ifuatavyo: bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, waziri anaweza kutoa miongozo mbalimbali za uchaguzi. Napenda nirudie, bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, waziri anaweza kutoa mwongozo mbalimbali kuhusu uchaguzi. Waziri alichofanya ni kutoa mwongozo au ni kuvunja kanuni? Kanuni inasema mtu kama asipojaza fomu, mtu kama hakudhaminiwa na chama kilichosajiliwa, mtu kama hajui kusoma na kuandika, hana sifa, anaondoka. Na ndizo pingamizi zilizoweka wakaziondoa. Sasa kwa kutamka kwamba amefuta, maanake mtu aliyekuwa amewekewa pingamizi kwamba hajui kusoma na kuandika amejua kusoma na kuandika kwa tamko la waziri. Mtu ambaye hakudhaminiwa na chama kilichosajiliwa katika daftari la msajili, alipotamka waziri kimesajiliwa iko chama chake. Mtu ambaye hana kipato halali, alipotamka waziri amepata kipato halali. Na hizi ni sifa za msingi ambazo zinamuondolea sifa mtu kugombea. Na watu wengine hawakujaza fomu kwa sababu walijikuta kwamba bila sifa hizo hawezi kugombea. Sasa waziri anapotamka kwamba amefuta, wote wanaingia. Hao wengine waliokinzwa na hizi kanuni hawakugombea, anawapa haki gani? Hao watu ambao hawakuchukua fomu anawapa haki gani? Kwa wasimamizi wake kupewa maelekezo ya kufunga fomu.
Kwa hiyo alichofanya waziri si kutoa miongozo, amevunja kanuni. Sasa kama amevunja kanuni, uchaguzi unaendeshwaje? Naye amesema uchaguzi unaendeshwa kwa kanuni, uchaguzi unaendeshwaje? Sasa waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, haya ndiyo mambo ya ajabu ambayo hayaingii kwenye akili ya mtu yoyote, mtu wa kawaida mwelewa. Wanasheria wanasema a noble man, mtu wa kawaida tu ambaye hakujifunza sheria, yeye alisema hajui sheria, lakini mtu wa kawaida huwezi ukaondoa masharti ya kumuondoa sifa alafu kasema mchakato unaendelea, wakati wengine wamebana na masharti yale yale hawakupata nafasi ya kugombea, alafu unasema mchakato unaendelea. Nini tunakusudia kusema katika hili? Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hauwezi kuendelea katika utaratibu huu. Serikali ya CCM tukiruhusu uendelee, itaendelea na giriba za kuibaka demokrasia na kuwafanya Watanzania waendeshwe kwa remote control ya matamko. Na kuthibitisha hili, ndio maana uchaguzi huu, vitisho vya waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, DCI. Hebu fikiria, DCI naye anatoa vitisho kwa sababu gani? Uchaguzi wa kwanza ambao wanasema wanaandaa vizuri, wenye matatizo kuliko chaguzi zote zilizopita. Nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kufuatia hayo? Kwanza tunasema mchakato wote ufutwe uanze upya. Tukitaka kutenda haki kweli kama anavyodai Jafo, inabidi ufute mchakato wote uanze upya. Na nini kikusudiwe? Kwa hiyo waahirishe tarehe, hamna uchaguzi. La kwanza, zitungwe kanuni mpya sasa ambazo zinaondoa hayo masharti ambayo amesema ameyafuta, ili watu wote waliokuwa na sifa hizo mpya za kanuni mpya waweze kuingia kwenye mkakati kuweza kugombea. Na kanuni hizo zifanyike kwa maridhiano na makubaliano na wadau wote, na hususan vyama vya siasa. Na ili uchaguzi sasa, baada ya hatua hiyo, iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi ambayo itawahusisha wadau wote na hasa vyama vya siasa, na usisimamiwe sasa na TAMISEMI ambayo haina uhuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.